Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Mnamo siku ya Jumatano, mbunge wa Kaspul Ong'ondo Were aliweza kupigwa risasi jijini Nairobi na akaaga dunia. Kiini ambacho kiliweza kusababisha maafa yake hakijaweza kubainika, ila ripoti zimeweza kutolewa kwamba aliondoka bungeni mwendo wa saa 1 jioni, akazunguka Nairobi kufanya shughuli moja mbili, na alipokuwa Nairobi pikipiki moja ilionekana kwamba inazidi kumuandama kila mahala ambapo alikuwa anaenda. Ong'ondo Were hakutumia gari la aina ya Prado ambalo waheshimiwa wanatumia, bali aliweza kutumia gari aina ya Toyota. Siku chache tu baada ya kuweza kusema kwamba maisha yake yamo hatarini, kwa kile ambacho wachambuzi wa siasa wanasema kwamba hii gari ambayo Ong'ondo Were alikuwa anatumia ni ndogo na alikuwa anabadilisha kutokana na kwamba alikuwa amepata vitisho kuhusiana na maisha yake. DCI imeanzisha uchunguzi ili kuweza kubaini kiini ambacho kiliweza kusababisha hadi yeye kuweza kupigwa risasi akafa. Viongozi mbalimbali wameweza kujitokeza na kumuomboleza. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ameweza kumuomboleza. Watu mbalimbali wameweza kumuomboleza, wale ambao maybe waliweza kushirikiana kwa namna moja au nyingine kufanya biashara. Wengine wameweza kuleta story tofauti kwamba biashara zao na Ong'ondo Were ziliweza kutipuka. Lakini kuna chapisho moja ambalo liko na comments nyingi sana, chapisho lake Rais William Ruto, na reactions za Wakenya zimeweza kuniduasha. Nimeachwa nikiwa nimeduaa, nimeachwa nikiwa kinywa wazi, alama ya mshangao. President Ruto akasema hivi: May God grant the family and the peace. May God grant the family and the people of Kaspul strength to bear with the loss of Honorable Charles Ong'ondo Were. We urge the police to conduct a thorough investigation into this incident. Those responsible must be held to account. Rais Ruto akasema kwamba anatuma rambirambi zake kuelekea kwa jamaa na marafiki wa Charles Ong'ondo. Vile vile anatuma rambirambi zake kuelekea kwa constituency, eneo bunge la Kaspul. Kaeleza kwamba anaomba uchunguzi uweze kuanzishwa mara moja na wale wote ambao waliweza kuhusika kwenye huu unyama waweze kutendewa, yani waweze kukamatwa na haki iweze kupatikana. Lakini ladies and gentlemen, nimeweza kushangazwa na watu wa eneo bunge la Kaspul.
Wanasherehekea mbunge wao kuuawa. Kenyans are celebrating the death of Charles Ong'ondo Were. Why? Wacha nikusomee comments mbili tatu kwenye post ambao William Ruto aliweza kuchapisha kwenye mitandao yake. Mkenya mmoja akasema hivi: we are in a new month. Stop reminding us. We sympathize and move on. Anamwambia ama huyu Mkenya anamwambia William Ruto kwamba huu ni mwezi mpya, wacha kutukumbusha, tunaomboleza na tunasonga mbele. Hayo ni maneno ya mbunge mmoja ambaye aliweza kusema kipindi ambapo BBC iliweza kuachilia ripoti kwamba Gen Z waliuawa na maafisa wa polisi pamoja na KDF. Ladies and gentlemen, Mkenya mwingine akaja akaposti kwamba rest in peace Rex Masai Chege and other anti-finance bill 2024 who lost their lives. Rachel Mchai akasema kwamba this is how we ordinary citizens do feel and move on. Mkenya mwingine akaja akasema kwamba if we continue at this rate, at least one MP per month by 2027, Kenya will be corruption free. Mwingine akaja akamwambia, anaitwa Dominic Omondi, sorry international mourner, people are killed every day, we just sympathize and move on. Mwingine akaja akapost hivi, up to now I'm yet to see your condolence message to the people of Angata Barikoi. Goose brothers and sisters were killed. Aren't they Kenyans? Ladies and gentlemen, kuna comment moja ambayo niliweza kuiona kutoka upande wa Kasipul. Kasema hivi, I have read several stories about this guy and I can say he was hitchman. His death was planned for long. We don't need to mourn when the people of Kaspul and Homa Bay are celebrating. We sympathize and move on. Mwingine akasema kwamba justice has been served with the people of Kaspul. Mwingine akasema hivi ya mwisho, no MP died. These are fake news. We are being shown edited photos. The country is safe. Mimi sio mjinga. We sympathize and move on. People are killed every day and other stories. Ladies and gentlemen, Watu wengine kutoka eneo bunge la Kaspul wanasema kwamba kwa namna moja au nyingine, kuna maneno ambayo ninaepuka kuyasema. Anyway, wanasema kwamba kwa namna moja au nyingine mbunge huyu aliweza kutumia goons kuwacharaza wale wote ambao walikuwa wanapingana naye. So kipindi ambapo wana Kaspul na Homa Bay walipoweza kusikia kwamba amefariki, waliingia kwenye shangwe na nderemo. Kwa nini? Wanasema kwamba kile ambacho alikuwa anafanyia wenzake ndicho ambacho kimeweza kumpata. Si maneno yangu. You can go to online and see wonders. Wengine wamesema kwamba ukimuua mwenzako kwa kisu, hicho kisu ndicho kitakuua. Ukimuua mwenzako kwa bunduki, hiyo bunduki ndiyo itakuua. Je, mbunge Charles Ong'ondo Were alikuwa mbaya kiasi hichi ambacho Wakenya wanamsherehekea baada ya kuaga, wanasherehekea kifo chake? Na kama wewe ni mbunge unanitazama, hebu jiulize, ukiaga dunia utasherehekewa kwamba umeweza kuaga dunia ama utasherehekewa kwamba ama utaombolezwa kwamba umeweza kuaga dunia? Sema nasi